Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Nikualike vyema sana tuambatane sote kuangalia nini ambacho tutakuwa nimekuandalia siku hii ya leo. Ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya na nikwambie karibu tuambatane sote kuangalia yale ambayo nimekuandalia leo kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Mwenyeji wako ni mimi Khalid Mhina, nikualike tuambatane sote mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki. Karibu sana.
Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Leo kwenye Shabiki Kindakindaki tutazungumza mengi sana kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye juma hili, mchezo kati ya Simba Sports Club ikishuka dimbani kuumana na timu ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Huu utakuwa ni mchezo wa sita kwa wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani ikitetea nafasi yake ya kubaki kileleni ikiwa na jumla ya alama 11 na magoli 14. Mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa uliochezwa wa mwisho kuchezwa ulikuwa ni mchezo wa kirafiki ambao ulichezwa Agosti 3 mwaka huu 2017 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo wa kirafiki tukiwa ni maandalizi kabla ya kuelekea kuanza msimu huu wa ligi soka Tanzania bara msimu huu wa 2017 2018, mchezo ambao tuliweza kuibuka na goli 1-0, goli la Emmanuel Arnold Okwi liliweza kuandika historia ya kuwa bao la kwanza kuwafunga Mtibwa kwenye msimu huu ama kwenye mwaka huu wa 2017, ambapo kesho tutashuka dimbani tena kuumana na Mtibwa kwenye mchezo wa ligi soka Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2017 2018.
Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Na kuelekea mchezo huu kati ya Simba Sports Club ambao watashuka dimbani wakiwalika Mtibwa Sugar katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Shabiki Kindakindaki pia amepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wake wa Simba ambao kwa namna moja ama nyingine wametoa maoni yao, mtazamo wao kwa namna ambavyo wanakiona kikosi chao kikubwa cha Simba Sports Club na performance nzuri sana ambayo imeonyeshwa kwa takribani michezo mitano ambayo Simba Sports Club imeshuka dimbani. Tuwatazame hapa mashabiki wa Simba wakizungumza nini maoni yao, lakini wanatarajia nini, na pamoja na wengine wamethubutu kuweka hata vikosi vyao ambavyo wanatamani wakiviona vishuke dimbani kuumana na Mtibwa Sugar. Tuwatazame.
Kwa kweli kwa kikosi nilichokiona kwa mazoezi haya ya leo na kesho tena, kwa vile wamesema watakuja tena kucheza, nafikiri kwamba Mtibwa, yani kwa maoni yangu mimi, watapata bao mbili kavu, kwa sababu yani kwanza golikipa wa Simba yuko vizuri, wachezaji wenyewe wako vizuri, halafu wamekamilika. Japo sijui ni mmoja tu alikuwa amekosa, lakini wale wenye majina ya muhimu walikuwepo, mfano kama Niyonzima, Kichuya, wote nilikuwa nawaona kwa macho na nikawa na ili huyo ndio nani, ndio yeye huyo, ndio Niyonzima huyo, naona.
Kikosi nilichokiona ni bora na kizuri na tutaenda kushinda ushindi mzito, hata goli 3, kuanzia goli 3 na kuendelea. Na striker, naona mastriker wako vizuri kabisa na wanavutia.
Katika mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa ni ushindi wa goli 3. Yaani tuna uhakika kabisa ushindi wa goli 3 Hakika kabisa Okwi atazipiga za kwake mbili na Mavugo kabisa nalo moja. Sisi hatuna wasiwasi kabisa kwa kikosi chetu hichi tulichokiona hapa. Tunaomba tu washabiki wengi wajitokeze kwa wingi uwanjani tukaishangilie Simba.
Kwa hiyo kesho tunawasubiri tena kwa hamu tuje tuwaone kama watakuja. Mtibwa nafikiri mibao mbili tu zinawatosha.
Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu baada ya mapumziko ya takriban siku 4 baada ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Dodoma FC pale Dodoma, tumeanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunaamini kwamba mechi hiyo itakuwa ngumu na Mtibwa ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda na tahadhari zote, lakini lengo kuu ni kutoka na alama tatu. Wachezaji wote wako tayari kempu na timu tayari iko kempu toka siku ya Jumanne. Wachezaji wote 25 wako fiti na wako tayari kwa mchezo huo. Kwa hiyo tunajiwinda vizuri na tunahakikisha kabisa siku hiyo ya Jumapili Mtibwa hawezi kupona kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama mnavyofahamu hali iko vizuri, wachezaji wana hari, wana amani na kila kitu kiko sawa. Timu iko kempu na maandalizi ni mazuri sana. Kwa hiyo niwaombe wapenzi wa chama wa Simba siku hiyo muje wengi mkiwa mmevaa nyeupe na nyekundu kuja kutusupport. Kama mnavyofahamu nyinyi ni wachezaji wa 12. Mnapokuwepo nyinyi na kelele zenu, sisi tunajua kabisa kwamba tuna deni kubwa kwenu nyinyi. Kwa hiyo tuwaombe mtokeze kwa wingi kuweza kutusapoti, lengo likiwa ni moja, kuibuka na pointi 3 kama tulivyopanga kwamba kila mechi ni pointi 3 mpaka ubingwa.
Nikusihi tu kama bado huja download application hii, i-download ili kuweza kupata mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na live streaming, yani matangazo ya moja kwa moja ambayo tutakuwa tunakuletea kupitia kwenye Simba app, lakini vile vile unaweza kupata mahojiano na kocha ama nahodha muda mchache tu kabla ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kushuka dimbani. Lakini hali kadhalika pia ni sehemu ambayo unaweza kupata picha mbalimbali za wekundu wa Msimbazi Simba, picha ambazo huwezi kuzipata mahala popote pale isipokuwa kwenye application yako ya Simba. Lakini pia nikwambie utaweza kusoma jarida mtandao la Sauti ya Simba na kutazama vipindi hivi vya Shabiki Kindakindaki na exclusive interview ambazo tunafanya na wachezaji ama viongozi wa Simba ambao tunakusogezea moja kwa moja kwenye Simba app. Nikushukuru sana kwa wale ambao wamechukua muda wako kutazama kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Nikwambie hadi kufikia hapa leo hatuna tena la ziada. Shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Kushukuru sana na wale ambao tayari wamedownload application hii ya Simba. Zaidi ya watu 150,000 tayari wanamiliki application hii ya Simba. Jina langu ni Khalid Mhina, tukutane tena kwa kipindi kingine cha Shabiki Kindakindaki.
Simba, Simba, Simba. Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we.